Ninaitwa Dr. Chris Mauki na hii ni channel ambayo inakusaidia kujifunza mambo mengi ya mahusiano, familia, malezi, ndoa pamoja na personal development au maendeleo yako wewe binafsi katika maisha unayoyaishi. Ni mara yako ya kwanza kuwa katika channel hii? Kama ndio, nitakuuliza umesha subscribe? Bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ili wakati wote ambapo nilaweka somo jipya ili uweze kulipata. Na kama wewe umekuwa ukija mara kwa mara kujifunza katika channel hii, na kuuliza pia umesha subscribe ili uweze kupata masomo mapya na kuwa wa kwanza kujifunza. Nataka nikupe a topic leo ambayo inalenga zaidi mambo ya mahusiano na kiukweli imewasaidia watu wengi sana kwa ajili ya feedback ambazo tunazipata, hususan wale ambao wamekuwa katika uchumba na baadaye wakaingia kwenye ndoa na kuona uhalisi wa yaliyozungumzwa katika topic hii. Nataka nikwambie sababu 6 mbovu za kuingia kwenye mahusiano na ndoa. Sababu 6 mbovu za kuingia kwenye mahusiano na ndoa. Maana yake sababu 6 zisizo nzuri, zisizofaa, zinazofanya watu wanaingia kwenye mahusiano na ndoa. Sababu hizi ukiingia kwenye ndoa au mahusiano kwa moja kati ya hizi au zaidi ya moja, fahamu kabisa kwamba utajuta. I guarantee you, ninakuhakikishia utajuta. Utajuta mwanzoni au katikati au utajuta mwishoni mwa mahusiano yako. Na bahati mbaya majuto yako yanaweza asiwe ya kwako peke yako, ila yakawa majuto yako pamoja na watoto wako. Kwa hiyo watch out and be very careful, usije ukajuta. Sababu ya kwanza, kama unaingia kwenye mapenzi, kwenye ndoa au mahusiano ili usaidiwe, ili upigwe tafu, ili usaidiwe kiuchumi, ili usaidiwe connection, ili usaidiwe ada, ili ndugu zako wasaidiwe, wazazi wako wajengewe, ili usaidiwe kuonekana, namna yoyote ya msaada, kama hilo ndilo lengo lako la kumkubali huyo kaka au la kumkubali huyo dada, ili kwa namna moja upate loophole, upate kamsaada, upate advantage somewhere, hiyo ni sababu mbovu na itakutokea puani. Sababu ya pili, kama unaingia kwenye mahusiano na ndoa kwa sababu unaogopa umri wako ni mkubwa, yamkini umefika 28, 29, 30, 33, 34, 35, unaanza kuona wenzako na marafiki zako wengi uliowahi kusimamia nao harusi wameolewa, wameoa, marafiki zako uliosoma nao chuoni, sekondari, wana watoto, alafu unaanza kupata pressure ya kwamba muda umekwisha, muda haupo tena. Swali, muda upi? Muda wa nani? Muda wa nani? Kwa nini usisubiri wakati wa Mungu? Kwa nini usimwombe Mungu akupe at the right time? God's time is the best time. Unakimbizana muda wa nani? Unashindana na nani? Kama hiyo ni sababu, itaweza kukupeleka kwa any man, mwanaume yoyote, not necessarily akawa mume. Inaweza kukupeleka kwa mke yoyote, si lazima awe mke bora, kwa sababu unakimbizana na umri. Sababu mbovu ya tatu ni unapoingia kwenye mahusiano pamoja na ndoa kwa sababu umepewa mimba, kwa sababu ya mtoto ambaye amepatikana kabla hamjaingia kwenye ndoa. Hiyo ni sababu mbovu mojawapo. Ndio, yawezekana mimba imetokea. Swali langu la kwanza sio mnamtunza vipi mtoto na mnalazimika kuoana ili mtunze mtoto. Swali langu la kwanza, mnapendana? Swali langu la kwanza, mko tayari kuishi pamoja? Swali langu la kwanza litakuwa, umeshawahi kumuona huyu kama mke kwako au kama mume kwako? Kama hujawahi kuviona hivyo vitu na unalazimika kuingia kwenye ndoa au mahusiano ya kudumu kwa sababu tu mmepeana mimba, ni bora mfanye maamuzi ya kumtunza huyo mtoto, kila mtu akiwa peke yake, mkawa na furaha baadaye, kila mtu akapata mume au mke wake, lakini mkamtunza mtoto wenu very proper, kuliko kulazimika kuingia kwenye ndoa ili tu mkamtunze mtoto. Mtoto aweze kuwa kiungo cha kutosha cha kuwaunganisha ninyi kwenye ndoa, kwa sababu haikutengenezwa ndoa kwa sababu ya watoto. Watoto wawepo au wasiwepo, bado inabaki kuwa ndoa. Na bahati mbaya sana, wakina mama wengi, wanawake wengi hutegesha mimba na kupata mimba makusudi ili kumshika mwanaume bila kujua kesho na kesho kutwa wanakuta kampata yule kijana, lakini kijana kumbe ana mapenzi sehemu nyingine. Kitu au sababu mbovu ya nne ni unapoingia kwenye mahusiano au ndoa kwa sababu ya upweke.
Upweke, loneliness. Yaani umekuwa pweke tu, umekuwa pweke, umekuwa pweke, umekosa mtu, umekuwa pweke, unaona sasa jamani upweke umenizidi, niko mwenyewe, nakula mwenyewe, sina mtu wa kumtoka out, ngoja nimtafute mwanamke, ngoja nitafute mwanaume. Upweke usiwe sababu. Kuwa upweke ukizidi usiwe sababu. Ndio inaweza ikawa sababu ya kusema ngoja nitafute rafiki, company, lakini usikimbizwe kwenye ndoa, ukakimbizwa kwenye mahusiano ya kudumu kwa sababu eti unasikia upweke. Unaweza ukajikuta umeolewa au umeoa, una mke na mko na mke wako na mume wako, lakini bado ukawa pweke, kwa sababu you can be alone, lonely ingawa hauko alone. You can be lonely and you're not alone. Unaweza kuwa na mwenzako lakini bado wanandoa wengi wako kwenye ndoa, wana waume zao na wake zao, lakini wako lonely ndani yao, kwenye hisia zao wana upweke. Sababu mbovu ya tano, sio vizuri na hatushauri ukaingia katika mahusiano na ndoa kwa sababu ya shinikizo kutoka kwa wazazi wako. Shinikizo kutoka kwa wazazi wako sio zuri. Wazazi wengi, especially wazazi wenye hela, wanapenda kuwalazimisha na kuinfluence na kuwashawishi na kumanipulate watoto wao waoane na marafiki zao, ili urafiki huo undugu, kwa sababu wanafanya biashara pamoja, kwa sababu kabila moja, kwa sababu watumishi wanamtumikia Mungu pamoja. Mwisho wa siku wazazi ndo wanapendana, watoto hawapendani. Mwisho wa siku mnavunja mahusiano yenu na mnakuja kuwa maadui, kwa sababu watoto wenu mliolazimisha waungane wameanza kuboana, wameanza kupigana, wameanza kuachana. Usilazimishwe au kuwa manipulated na wazazi. Ndio, wazazi wanaweza kukushauri, ni nzuri, lakini unaruhusiwa kupima ushauri wao. Wasikulazimishe kuoana au kuolewa na mtu fulani. Sababu ya sita ambayo ni mbovu ni kuingia kwenye mahusiano au ndoa kwa sababu umekosa uhuru huko kwenu na sasa unatafuta uhuru. Labda baba yako ni geti kali, mama yako ni geti kali, kwenu masharti ni mengi, na sasa unaona nitapata wapi uhuru? Nimemaliza chuo, nikirudi nyumbani nimeshakuwa mtu mzima, baba yangu hataki mimi nitoke nyumbani mpaka niolewe. Kwa sasa hivi nitatafuta mtu tu anioe ili niweze kuwa huru nitoke nyumbani. Na kuhakikishia utapata uhuru lakini utakosa amani. Ni bora upate amani na upate furaha ya moyo na uhuru vile vile. Utakimbilia uhuru, utaupata uhuru lakini utakosa amani. Na unaweza ukakimbilia kutafuta uhuru wa mbali na nyumbani kwenu, ukaingia kwa mtu ambaye ndio amekunyima uhuru moja kwa moja wa maisha yako. Katika YouTube channel hii liko somo nimefundisha la sababu za msingi za kuingia kwenye mahusiano. Kumbuka topic hii ni sababu mbovu. Nimefundisha pia kuhusu sababu za msingi. Zitafute ujifunze kuhusu sababu za msingi zitakazokusaidia kuingia kwenye ndoa na mahusiano ili uwe na furaha ya kudumu. Naitwa Dr. Chris Mauki.